Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Watu ambao ni wajasiriamali, hasa wale ambao wamekuwa wajasiriamali kwa muda, unajua miaka 3, 5, 10 na kuendelea. Wengi ukizungumza nao wanakubaliana na ukweli ambao ni ile safari ina maumivu mengi sana, na kuna namna fulani inabidi ujifunze kuyahimili hayo maumivu, ujifunze kujifunza na hayo maumivu, na pia ujifunze kuwa hayo maumivu ndo yanayo kusaidia wewe kufika lile lengo ambalo ulikuwa unalitaka. Na kitu ambacho kinasikitisha pia, and that's why the journey is very lonely, is hayo maumivu hayaonekanagi. Ni wachache sana wanapata kujua.
Mm.
Kinachoonekana ni kile kizuri. Ndio maana pia mara nyingi ile concept ya a one night wonder, mara nyingi sana sio one night wonder.
Mm. Mm.
Watu wachache sana wana bahati kiasi hicho. Na mgeni wetu wa leo ni kati ya watu wachache ambao nimebahatika kukutana nao ambao wanatafsiri na uelewa mzuri sana kuhusiana na the pain of being an entrepreneur. Lakini pia kizuri zaidi, wana perception ambayo inaweza ikakufungua fikra ya njia mbadala ya kufikiria this journey of being an entrepreneur. Kennedy Mmari, karibu kwenye Msasa.
Naam, nashukuru sana. Nashukuru nafurahi sana kuwepo hapa na ninafikiri hii ni fursa kwangu kutoa hadithi ya upande wangu vile vile. Kwa sababu nafikiri watu wengi wanakosa fursa ya kutoa hadithi yao katika uhalisia. Kwa nashukuru sana kwa mwaliko huu wa siku ya leo.
Hivi Kennedy, how long have you been an entrepreneur?
Ni mwaka wa tano sasa rasmi.
Rasmi.
Yeah, ni mwaka wa tano tangu nilipoamua kuacha kuajiriwa kabisa na kuanza ujasiriamali.
Okay.
Lakini sasa kwa muktadha tu ni kwamba inawezekana nimekuwa mjasiriamali kwa kipindi kirefu zaidi, isipokuwa katika kiwango cha tofauti, kile kidogo kidogo unaanza kuexplore hapa, unafanya kabiashara yako kadogo, lakini kuingia katika ujasiriamali rasmi kwa maana ya kuachana na shughuli nyinginezo hasa za kuajiriwa na kufanya shughuli binafsi ni mwaka wa tano, kwa sababu ilianza mwaka 2018 angalau.
Rasmi. Okay. So kabla ya hapo ulikuwa unafanya nini?
Niliajiriwa, nilikuwa nimeajiriwa, nilimaliza chuo mwaka 2016. Na kabla sijamaliza chuo nilishadakwa na taasisi ya kimataifa ya maendeleo, mashirika. Kwa hiyo kabla nafikiri mwezi wa pili kabla tunamaliza chuo mwezi wa saba kwa wastani, kwa mwezi wa pili nishachukuliwa kutoka chuoni. Ya, nimeshaanza kuajiriwa rasmi. Kwa hiyo nilianza na ajira rasmi, nikawa kama afisa mawasiliano wa moja ya taasisi ya kimataifa iliyokuwa inafanya kazi Tanzania. Baadaye nikahamia kwenye taasisi nyingine ya kimataifa tena inafanya kazi Tanzania.
Zote zilikuwa non-profit au ni profit?
Ni non-profit, non-profit.
Okay.
Lakini kwa mara nyingine nilifanya kazi kwenye media kubwa sana kabla, wakati nipo chuo.
Wakati uko chuo.
Yes. Kwa hiyo nina bahati ya kwamba nilianza kuajiriwa mapema sana. Ya watu siku hizi wanamaliza na wanateseka kupata ajira. Lakini mimi nilikuwa nimeajiriwa katika tangu niko mwaka wa kwanza nimeajiriwa, mwaka wa pili nimeajiriwa, na ajira rasmi kabisa nimeondoka chuoni mwaka wa tatu kabla sijamaliza nimeajiriwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni experience hiyo. Kwa mfano ajira ya kwanza kabisa mimi nilikuwa, itabidi nitaje tu hiyo brand, nilikuwa social media manager wa Samsung Tanzania.
Nice.
Kwa hiyo
Hiyo ni wakati uko chuo, si ndio?
kipindi ambacho niko chuo, ni kitu ambacho kwanza nilikuwa sijui hata ni nini. Kwa hiyo nilianza kuwa introduce kwenye digital marketing na nika manage moja ya kampeni kubwa sana. Nakumbuka kuna msanii mkubwa sana alikuwa ndio brand ambassador. Ilikuwa inaitwa Muvika, ilikuwa ni ya Samsung. Baadaye nasema haya kwa sababu nilikuwa sijui ninachokifanya, isipokuwa ni baadaye ndo nilikuja kujua kwamba hii ndio digital marketing, ndio influencer marketing na kadhalika. Kwa baadaye nikawa ninafikiria tunakuzaje kurasa zetu na kupata utambulisho zaidi kwenye mitandao. Nikafikiria kuleta influencers, lakini nilimfikiria msanii mkubwa sana kwa sasa. Nafikiri msanii mkubwa kuliko Tanzania. Nikasema yule pale tunamhitaji aweze kutuwekea posti kadhaa mtandaoni. Sikuwa najua kwamba ni influencer marketing.
Management ikakubali, ikamchukua, na kipindi hicho ikampa simu na familia yake yote. Zile nafikiri ilikuwa ni Samsung S6 S Plus, kitu kama hicho. Kwa wakampa, yes, bonge la simu kipindi hicho.
Bonge la simu.
Wakampa na familia yake yote mpaka mke, mama, watoto na nini, vitu kama hivyo. Kwa baadaye akawa na share. Sasa hawakunishirikisha hata kwamba nilitoa wazo, wakanishirikisha kwamba walifanya hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa ajira ya kwanza kimsingi. Baadaye nikapata ajira ya muda mfupi Azam kipindi hicho. Kwa hiyo nayo nikawa ni kwenye upande wa website management pamoja na social media.
Ah, hii huku ni ilikuwa both website and social.
Yeah, website and social media. Kwa hiyo tulikuwa tuna manage content hasa kipindi ambacho tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2015. Kwa hiyo tulikuwa tuna manage content zile. Ukumbuke ni kitu kipya. Unajua social media na digital marketing wa Tanzania kipindi hicho ilikuwa ni kitu kipya kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo bado watu walikuwa hawajui, lakini walikuwa wanapata pata habari tu. Hawakuwa wanajua kwamba vyombo vya habari vinaweza vikawa rasmi mtandaoni, vikawa vinatoa habari za kutegemewa na nini.
Yes. Yes.
Kwa tulichukuliwa kama wanne kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukapelekwa pale tukawa tuna manage hiyo. It was very good job. I loved my moment there.
Yeah.
Lakini baadaye yule mwajiri wangu wa kwanza kabisa ambaye nilikuwa nimemtaja akawa anataka kuniajiri on a permanent basis, lakini sikuwa na interest ya kubaki kwenye private sector, ndo nikaenda kwenye non-profit.
Non-profit.
Nikaajiriwa na shirika lilikuwa linaitwa Rally International, lilikuwepo Tanzania kwa miaka na nchi nyingine nyingi duniani. Nikawa afisa mawasiliano, baadaye nikaja nikawa na project manager, baadaye nikaondoka tena. Seems to be over ambitious. Nikaa mwaka mmoja, karibia miaka 2 nikaondoka, nikawa na shirika jingine, nikawa knowledge management specialist.
Nice.
Nikakaa tena kama mwaka mmoja na miaka 2, kwa sababu ni ujasiriamali wangu ulianza wakati ndo nasema mimi siwezi kuendelea kuajiriwa. Kwa hiyo nikaanzisha wakati naelekea kwenye mwaka wangu wa pili wa ile ajira.
Okay. Ulianza na nini?
Nilifungua kampuni, nilifungua Serengeti Bytes.
Oh, Serengeti kwa ilikuwa ishaanza behind the scenes.
Ilianza kama miezi 6, 7, 8 kabla mimi kuquit ajira yangu. Kwa hiyo nilianzisha nikaifungua, ndio ule mwezi wa 3 naokuambia tarehe 18. Ilikuwa fully registered, nikalipia ofisi, nikalipia mazingira yote, and then nikaanza, lakini nikaquit mwezi wa 12. Kwa hiyo nilikuwa kama miezi 8 9 hivi ya kujifikiria. Then nikaquit rasmi, nikaondoka, nikaanza ujasiriamali. So yeah, biashara nyingine zikazaliwa kutoka kwenye hiyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hapo hiyo ndo safari kwa kifupi ambayo nilivyoanza.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu wengi huanza kuwa like wajasiri wa mali kwa sababu tofauti. Sababu yako ilikuwa ni nini?
Kwa watu wanaonifahamu watakwambia kwamba mimi ni kama rebel, lakini neno rebel sio neno nzuri sana kwa muktadha wa kawaida. Ni mtu ambaye ninapenda kutumia sana uhuru wangu wa kifikra kutenda. Maanake ni kwamba nikikaa sehemu ni mtu ambaye ninaweza kuwa na fikra kusema ninaweza kufanya zaidi. Hiki ninachokifanya ninawekewa kikomo kwa sababu ya jinsi ajira zilivyo. Sasa mimi nikuambie tu, wakati ninaacha ajira yangu ya mwisho, kwa wastani nilikuwa nalipwa labda mara ya 3 au 4 zaidi ya average ya watu ambao tuna qualification sawa, ambao tulimaliza wote chuo, ambao tumekuwa tuna experience sawa. Kwa hiyo nilikuwa na nakuita dream job ya watu wengi sana.
Yeah.
Sasa motivation yangu au hamasa yangu ya kuweza ya kuacha ajira ni kwa sababu nilikuwa nafikiri, kwa Kiingereza naweza kusema I can do more, I can be more, you know, na nikaona sasa mimi hapa naona kama ninakosa hii hamasa.
Yeah.
Kila siku nikiamka narudi kufanya vitu vile vile, sina uhuru wa kufanya kile ambacho naamini ninaweza kukifanya. Kwa sababu kweli unafanya katika kiwango ambacho kinahitajika, lakini kuna vitu unafikiria tu kwamba hiki kingeweza kuwa bora zaidi. Mimi ningeweza nikafanya vizuri zaidi, lakini hauwezi kwa sababu ndio una kikomo hicho. Sasa ujasiriamali mimi umenipa uhuru. Nilikuwa natafuta uhuru wa kufikiria zaidi, wa kutenda zaidi na kuwa zaidi.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu siwekei kikomo.
Mm. Mm.
Wanaweza kuniwekea kikomo tu labda regulators.
Mm. Lakini sio bosi, mwajiri.
Lakini sio bosi, sio line manager, sio nani.
Yeah. Mm.
Kwa huku nina uwezo wa kufikiria tofauti, ninaweza kufanya tofauti na kadhalika, lakini sio kutembea kwenye bustani.
Mm.
Wanasema it's not a walk in the park.
Yeah.
Ni ujasiriamali pia ni safari ngumu sana, na unapaswa kujiandaa kiakili kuliko kwa namna nyingine yoyote ile.
Mm.
I think kwangu mimi, kabla hata hatujafika huko, kuingia kwenye ujasiriamali kunahitaji maandalizi ya kihisia na kiakili kuliko maandalizi ya kirasilimali.
Mm.
Unajua watu wengi wanafikiria zaidi, mimi ili niingie kunahitaji mtaji.
Mm.
Kwangu mimi hiyo sio tafsiri halisi.
Wengi sana tunaanza na nahitaji mtaji.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwangu mimi hizo sio fikra za ujasiriamali na sio changamoto halisi kwenye ujasiriamali.
Mm.
Ujasiriamali mimi changamoto halisi ninaweza kusema ni mbili tu. Ni uwezo wa kumudu hisia na akili yako. Yaani hisia na fikra maanake.
Mm. Mm.
Ukisha maanake it's a mindset.
The mindset. Mm.
Ukishaweza kumudu hiyo, kuna vitu vitakuja tu.
Mm.
Haijalishi umeanza na mtaji wa kiasi gani, haijalishi unapitia changamoto gani, kuna vitu utaweza kuvivuka.
Mm.
Lakini nafikiri mimi kwenye Kiingereza kuna neno wanaita stoicism.
Mm.
Mimi ni stoic person. Yaani ni wakati naingia kwenye ujasiriamali nilikuwa nimesha tabiri hayo, kufocus, na nilijiandaa kwa maumivu ya ujasiriamali.
Mm.
Na ndo nazungumzia maumivu ya kifikra na kihisia.
Ulijiandaje na maumivu ya kijasiriamali? Kwa sababu maumivu ni makali, mshikaji wangu.
Yeah, ni sahihi. Kwanza unapaswa kuwa na uhakika wa 100% kwamba kuna mambo yatatokea. Yeah.
Your faith has to be bigger than your reality.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ukishafahamu kwamba kuna mambo lazima yatatokea, maanake ni kwamba yanapotokea haushangai. Unajua maumivu yanatokana na matarajio. Maumivu hutokana na matarajio, kwamba unaumia kwa sababu kuna kitu ulikutarajia na hakikwenda katika namna ambayo unaitaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwa na matarajio ambayo yanaakisi uhalisia, ni vigumu sana kuumia. Na hii ni kwenye kila sehemu, na hii ni nataka watu waichukue. Yaani hata kama ukiwa kwenye mapenzi, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa kwenye ajira, ukiwa
Mm. Yeah. Expectations.
ukiwa na expectations ambazo ni halisia, ni rahisi sana kumudu maumivu yako.
Mm. Mm.
Haimaanishi hautaumia, lakini inamaanisha kwamba itakuwa ni rahisi sana kumudu maumivu yako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kurudi kwenye swala la msingi ni kwamba niliwezaje, ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye wakati wote ninapoamua kufanya kitu, huwa ninatengeneza matarajio halisia. Na matarajio halisia yanajumuisha kukosa, kupata, kufeli, kufaulu na kadhalika. Sasa haya ndio mambo ambayo yanaumiza sana binadamu.
Mm.
Matarajio hasa ya matokeo chanya peke yake.
Mm.
Lakini kuna matokeo hasi kwenye biashara, kwenye ujasiriamali.
Mm.
Ukishajiandaa nayo unaweza kupitia changamoto nyingi sana na ukazimudu.
Kennedy, wewe ni kijana, ulijifunza wapi hivi vitu vyote kabla hata ya kuingia kwenye ujasiriamali? Kwa sababu unajua unachosema nakubaliana nacho na kina ukweli ndani yake, ila pia wakati unavyozungumza na mimi nawaza wajasiriamali wenzangu na wafahamu, na naona wachache ambao pia matarajio yao hayana uhalisia sana. Unajua?
Yeah.
Yeah. Where did you get all of this? Ulikuwa una mentor? Ulikuwa unasoma vitabu?
Mimi natafuta mentor leo. Mimi ni mentor alafu natafuta mentor pia. Kuna watu nina mentor, lakini vile vile ninatafuta mentor mpaka leo.
Mm.
Na nasema hii kwenye hii podcast ili watu waelewe kwamba mimi niliingia kwenye ujasiriamali bila mentor, na hilo ni kosa ambalo nilifanya vile vile. Lakini pamoja na kufanya kosa hilo, ninafikiri nina bahati ya kulelewa na kukua katika mazingira ambayo yalinifanya nikatengeneza falsafa ya kimaisha ya uelewa wa masuala.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuregulate hisia zangu. Ni bahati nzuri, sijui ndio ile nilikuwa nazungumzia stoicism.
Mm.
Ninaiangalia dunia katika lenzi ya uhalisia sana katika kila kitu. Na ukijifunza kuangalia dunia katika lenzi ya uhalisia, Ni rahisi sana kukabiliana na maswala ambayo unakutana nayo, kwa sababu tunafahamu unakuwa kwenye jamii ambayo unaona biashara inazaliwa inakufa. Unasoma vitabu unaona watu walikuambia wamefaulu au wamefeli. Unaangalia baba mdogo alifungua duka limekwenda, baba yako alikuwa na hiki kiliondoka, kuna mtu alikuwa na kazi alifukuzwa kazini, kuna mtu mwingine alipata kazi, kuna mtu wametoka kwenye misingi sawa, lakini mmoja amefanikiwa mwingine hajafanikiwa. Ukijifunza kwa Kiingereza nasema kusynthesize information, kuzi harmonize information, kuzileta katika namna ambayo unaweza ukaconsume na kuzielewa, basi inakusaidia sana kuangalia dunia katika jicho tofauti. Sasa watu wengi ninaokutana nao, wajasiriamali, wafanyabiashara, nabaini hata katika mazungumzo ya kawaida ya kila siku, watu wana matarajio yasiyokuwa halisia kwenye maeneo mengi, na hiyo ndio tatizo kubwa, kwa sababu unakuta hasa sisi vijana wengi tunafungua kampuni miezi 6, mwaka, usipoona nani haureiterate wala hau-restrategize, unaacha.
Unaacha. Yeah.
Kampuni Serengeti tulifungua miezi at least ile 9 ya kwanza hatukuwa na client hata mmoja. What did that mean? Ilikuwa inamaanisha kwamba burn rate ilikuwa kubwa bala.
Crazy high, yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu hauna client. Client wa kwanza alikuja akalipa 1.2 million. Na nakumbuka hiyo, na ni pesa ndogo wakati imesha burn maybe $20,000, lakini unaithamini sana. Unaona kwamba huu ndio mlango wa kwanza, na kweli ilikuwa ni mlango wa kwanza. Walikuja wengine, wakaja wengine, wakaja wengine, na baadaye tume outgrow your phase na tumekuwa na biashara nyingine pembeni ambazo zinazaliwa kutokana na biashara hizo na kadhalika. Kwa hiyo ni mchakato ambao kwanza watu tu wakubali kwamba ukiamua kufanya jambo lolote katika maisha, wewe weka matarajio yako tu yawe halisi na ujue jinsi ya kusimamia hisia zako na fikra zako kwenye hilo swala.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Inasaidia sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Embu nataka turudi nyuma kidogo kabla Kennedy hajawa Kennedy mjasiriamali, Kennedy the PR expert, Kennedy the founder of things, right? Kennedy the stoic. Kennedy alikulia katika mazingira gani?
Nimekuwa katika mazingira mawili, kwa maana mimi nimezaliwa Kilimanjaro.
Okay.
Lakini nikakulia Dar es Salaam. Kwa maana ya utoto wangu mwingi nimetumia hapa Dar es Salaam. Nimesoma shule ya msingi hapa City Center pale, kwa hiyo ni ujanja ujanja mwingi. Shule yangu ya msingi ilikuwa inaitwa Kisutu Primary. Sasa Kisutu ni katikati ya mji, tumezungukwa na temples.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikasoma Kisutu Primary, baadaye nikasoma Kibasila Secondary, na baadaye nikasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hiyo ni background ya kitaaluma tu. Lakini mimi nimelelewa kwenye familia ambayo ni liberal family. Mimi ni conservative.
Wewe ni conservative.
Yes, lakini wazazi wangu ni liberal.
Wote baba na mama.
Yes, kwa kiasi kikubwa sana. Na ule uliberali wao inabidi niweke hiyo clear. Ule uliberali wao ulitengeneza watoto ambao kwanza walikuwa wanapendwa kwa dhati, kwa maana wazazi wetu walitupenda kwa dhati, lakini pia walituacha tukawa na fikra huru sana. Kwa hiyo si jambo la ajabu kukuta mpaka leo mimi na baba yangu au mama yangu we are arguing, na sio kubishana, ni kuargue kwa hoja.
Kwa hoja,
Mpaka tutafute mwafaka au tukubaliane kutokukubaliana. Na hiyo imekuwa tangu utotoni. Nilikuwa ninauliza maswali, nimekuja kugundua baada ya kuwa mtu mzima kwamba nilikuwa nauliza maswali ya kifalsafa wakati sielewi falsafa. Nilikuwa mtoto mdogo sana. Nilikuwa ninauliza maswali ya dini, nauliza maswali ya Mungu, nauliza maswali ya maisha. Lakini sikuwa nafahamu kwamba ni maswala makubwa katika ngazi ya kidunia ambayo yanaleta mjadala mkubwa sana. Na wazazi wangu walikuwa tolerant, walikuwa ni wavumilivu katika huo mjadala. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu wa hivyo tu, nimekuwa mtu huru, nimekuwa mtu mwenye fikra huru na kadhalika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikamaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa tukirudi kwenye taaluma, ndio nikaingia kwenye ajira zile nilizokuwa nataja na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa. Na familia ilikuwa na watoto wangapi?
Yeah. Familia yetu ina watoto 4 na mimi ni mtoto pekee wa kiume.
Sijui ni bahati mbaya, sijui ni nzuri.
Imetokea tu.
Kwa hiyo ni mtoto pekee wa kiume katika familia ya watoto wanne, na dada zangu wawili wakubwa na mdogo wangu wa kike mmoja. Yes. Baba na mama wote ni watu wa Kilimanjaro, kwa hiyo tunaweza tukasema sasa ni Wachaga.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo yeah, hiyo ndio familia aina hiyo.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Nataka tuongelee culture ya watu wanaoingia kwenye biashara na wanatamani kuwa entrepreneurs. Kuna kitu umemention kuhusiana na some people give up too early, si ndio? Na hiyo inatokea saa zingine ni mismanaged expectations au saa zingine ni kutokujipanga tu. Yeah? Kwa mfano wewe kabla hujaanzisha biashara yako na hata baada ya kuianzisha, hukuacha kazi, ulijaribu kupiga kazi pamoja na kufanya biashara. Kwa nini hukuacha? Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Hili swali ni zuri, sijui kama nimesha kuulizwa tena, kwa nini sikuacha? Kwa nini sikuacha kabla ya kuanzisha? Nafikiri sikuacha kwa sababu nilikuwa ninapima hamasa yangu ya kuondoka.
Okay.
Hiyo kwa sababu ukiwa kwenye ule wakati wa mpito ambao unafikiria kuacha ajira kwenda kuwa mjasiriamali, ni wakati mzito sana kihisia.
Yeah.
Na hii sasa imenifanya nifikirie vizuri. Ni wakati mgumu sana kwa sababu unaacha usalama, unakwenda kwenye risk.
Security.
You are leaving security, you're going after risks. Nakumbuka baada ya kuacha ajira, sikumwambia baba, sikumwambia mama, sikumwambia partner wangu wakati huo. Na baadaye walivyokuja kujua, no, partner alijua mapema. Sasa akawa ananipush nirudi kwenye ajira. Ananiambia, bwana, lini una apply kazi na nini? Siku apply.
Huyo ni your partner?
Yes, my partner by then. Lini una nani? Yeah, kwa maana nyingine wife.
Your life partner, sio your business partner.
Yes. Yes, so business partner. Yeah, lini unarudi kwenye ajira na nini na nini? Yes. Lakini baadaye kama nafikiri kama miezi 6 baadaye baba yangu na mama yangu waligundua kwamba bwana huyu kijana wetu alishaachaga kazi na hii kazi ilikuwa very stable.
Au kuwasanua.
Sikuwasanua. The interesting part ni kwamba hawakuwahi kuniuliza vile vile. Yaani hakuja kumedwa kwamba huyu kijana wetu ameacha, kwamba wakawa kwa nini umeacha, ni hawakunisumbua, wali accept kwamba hiyo ni transition yangu.
Kwa nini umeacha?
Kwamba bwana huyu kijana wetu ameacha kazi mwezi wa 12 huyu ameacha kabisa na arudi tena kazini. Kwa wakakubali, lakini niliona maumivu ya kila mmoja aliyekuwa amenizunguka. Niliobserve kwamba they were troubled. Hawakuwa comfortable
No, haya maamuzi.
na hayo maamuzi. Lakini walikuwa understanding. Now those are two different things.
Yeah.
Unajua unaweza ukawa haujakubaliana au hujapenda au hayakufurahishi maamuzi, lakini in the end unajua kwamba maisha ni safari binafsi sana, na hivyo kama mtu ameamua ku experience maisha katika namna yake, basi tunachoweza kupaswa ni kumshauri, lakini kumuunga mkono kama ataamua kuendelea na safari yake.
Maisha ni safari binafsi sana.
Ni safari binafsi sana. It's a very, very personal journey.
Yeah.
Na hii kitu watu wengi hawaelewi kabisa kwamba unaweza ukawa na mke wako au mume wako au wazazi na kadhalika, lakini wanapaswa kubaki kama washauri tu, sio wafanya maamuzi katika safari yako ya maisha, especially kama haufanyi uhalifu, unaelewa?
Yeah.
Ni kwamba tu mtu ameamua kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ninashukuru kwamba nilipewa fursa hiyo na watu waliokuwa wamenizunguka waliniachia ni experience maisha katika namna ambayo nilitaka kui experience, na wakanipa baraka zao. Kwa hiyo nikakubali kuendelea na hayo maumivu na niko nayo hadi leo.
Kwa kufikiria tu haraka haraka, ushai kupewa ushauri ambao unajuta kupokea?
Hapana. Kwa kweli sikumbuki kushauri. Kwanza mimi kwenye swala la ushauri, mi ni mtu ambaye ninasikiliza sana. I pay attention.
Kwa nikiwa ninazungumza na mtu hadi koma yake kwenye mazungumzo, sio hata kwenye maandishi, hadi koma na nukta anapoweka, I pay attention. Kwa I'm very attentive to detail. Kwa mtu akinishauri namsikiliza sana. Na ninachukua muda sana kuprocess ushauri. Na ufikiria. Na nilikuwa na mimi kwenye zile assessment ya personality, mimi ni logician. Si ndio? Unaelewa logician, INTP logician.
Logic, yeah. Yes.
Kwa ni mtu ambaye nina process information kwa kutumia mantiki sana.
Yeah.
Kwa I take time to make decisions.
So you don't make emotional decisions?
I think it has never happened.
Rarely? Never? You've never made an emotional buy?
Sasa hiyo nikisema hapa on camera watu wataniona huyu jamaa yuko kama
No, si ndo uhalisia wako.
So unfortunately no.
Sawa.
Yes. Na hii imeland kwenye a lot of troubles kwa sababu kwenye jamii human being by nature ni an emotional.
An emotional being, yeah.
Yes, an emotional being.
Yeah.
Kwa hiyo it has landed me in a lot of troubles kwa kutokuwa emotional kwenye ku make certain decisions. Kwa hiyo kusema kweli, I don't remember decision that I made out of emotions. Yes. Na hii ina matatizo yake. Unajua wakati mwingine unapaswa tu kuwa emotional, lakini mimi wakati mwingine tunapaswa tu kuwa emotional kwa sababu tumezungukwa na watu ambao ni emotional.
Unapaswa. Okay.
Na ukikosa kuwa hivyo watu wanakuona, oh, mbona kama sio binadamu? Na hii haimaanishi unawafanyia wengine vibaya. No, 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 ni kwa sababu wewe iko more robotic kwa sababu mtu mimi ni ngumu mtu kuni wow ile kwamba oh wow, yani wow factor kwangu inakuja mwishoni sana, au inakuja kwa masuala ambayo sio ya wow factor, you know, yeah, sio common.
Uko robotic. Yeah. Sio common.
So mimi ninaweza nika wow an amazing innovation or digital product and I'm like, oh my God, that's an amazing product. I'm like, you know, kwa sababu nime synthesize the entire thing na information and then it has wowed my brain.
Yes. Yes.
So kwa watu ambao ni logicians wana trouble kubwa sana kufit. Alafu part nyingine ni kwamba mimi ni introvert. Katika hiyo process nzima ya mimi kuwa logician, pia ni introvert. Kwa hiyo I struggle with social relationship at some point. So it's a bit difficult for me to see the other side of me, which is more emotional, really.
A dick. So you're an introverted logician.
Yeah. Logician, yeah.
Jesus. So kwa hiyo lazima kuna watu ambao wanakuona kama da mshikaji naye ana misimamo fulani hivi.
It's a bit difficult, yeah. Yeah.
Eh?
Yeah, hatumwelewelewi. Na hiyo ni sehemu zote, yani hata kwenye familia.
Tumelewele.
Mimi ndugu zangu wananipenda, baba wananipenda, mama, lakini wanajua kabisa huyu kijana wetu bwana amenyoka hapa hivi.
Eh.
Basi na mimi they would think, a lot of people would think it is intentional. No, it's a character.
Yeah.
It's a personality. It's what I am.
It's who you are.
Yes. Kwa hiyo sio ni mimi tu kwamba inabidi ni make sense of information before I make a decision. Yeah.
That makes me very interested to ask you this question. What is the one thing that you believe in that most people don't agree with you?
I believe there are aliens. Aliens.
Aliens.
Yeah.
Kabisa kama wale kwenye movie wale na mabichwa yao. Au sio lazima waone muonekano.
See, well, yeah.
Yeah.
I believe there are many alien civilizations, which means wanaweza wakawa na mionekano tofauti kabisa.
Yeah.
I think many people don't agree with me on that. Na ni kwa sababu again, ukiniuliza sasa kwa nini, ni kwa sababu mimi probability ya kwamba kuna other intelligent life is very, very high.
Yeah. It's high.
You could actually say 99.9% kwa sababu of how big the universe is. Lakini I think something like that is difficult for people to wrap their heads around kwa sababu we think we are the center of the universe, which we are not.
Ndio.
So ukisema kwamba mi I think there are aliens out there, a lot of people don't know, especially, yeah, unaangalia sana, they think it's about movies, but it's not movies.
Unaangalia sana movie wewe. Yeah.
It's just yani ni probability, ni kama unavyopewa tu hesabu na ukaambiwa uangalie probability yake, probability ya kwamba kuna wengine huko pengine wako mbele yetu au wengine wako hawaja advance kama sisi, probability hiyo ni kubwa sana. Yeah. So mimi naamini kuna aliens, watu waweza.
Ah, poa, fresh. So kabla tujaanza kumaliza Kabla tujaanza kuzungumza rasmi kwenye podcast, tulikuwa tunapiga story. Na tulikuwa tunaongelea jinsi gani hakuna idea mpya. Kwa hiyo yani kinachotofautisha Juma na Adamu ni kwamba Adamu alianza. Kwa hiyo yani alitoa akilini hapa na hapa na kwenye maandishi akatekeleza. Could you tell me more about that?
Yeah, unajua hata tukienda kwenye ngazi ya kidunia, kila kinachofanyika kimeshafanyika. Ukisema social media haipo moja. Kwa mfano, dhana ni social media, mtandao wa kijamii. Hiyo ndo dhana, ndio core theory. Dhana ni hii hapa, social media, mtandao wa kijamii ambao watu wanaweza kufanya masuala fulani. Sasa ukiangalia kwa mfano, Facebook ipo, ni mtandao wa kijamii. Instagram ni mtandao wa kijamii. Twitter ni mtandao wa kijamii. TikTok ni mtandao wa kijamii. So unapaswa kujiuliza kwa nini hii ipo hii, si ndio? Dhana yake ni hii moja, yani imekuwa built kwenye filosofia yake ni moja, ni mtandao wa kijamii. Sasa kila ambacho unakifikiria kuna watu wameshakifikiria, na kwa bahati mbaya kuna watu wamekifikiria hata miaka 50 iliyopita, kwa sababu tukiangalia kwenye mazungumzo ya scientist wa miaka 50 iliyopita walitabiri vitu vingi sana ambavyo vinatokea sasa hivi. Washavifikiria. Washavifikiria. Hii smartphones ambayo tunaziona leo, ukiangalia kwenye documentary nyingi tu miaka 50, 60, ni wazo watu walikuwa wanazungumzia kwamba itafika sehemu tutakuwa hivi.
Ilikuwa ni wazo tu.
So vitu vingi tunavyofikiria vinafanyika. Swala ni kwamba ni kitu gani kitafanya hii iwe LinkedIn, hii iwe Twitter, iwe Instagram, iwe TikTok, iwe Facebook. What will make Facebook Facebook, Twitter Twitter or XX, Instagram Instagram, etc etc. Hiyo ndio kitu cha msingi. Sasa mawazo mengi ambayo tuna mengi sana, kuna watu wengine huko wengi sana wanayo. Tofauti moja kubwa ambayo itakufanya wazo lako liondoke au lifanikiwe au hata lifeli, kwa sababu hayo yote ni matokeo, ni uwezo wako wa kuliship, kulipeleka linapotakiwa kwenda.
Kulipeleka sokoni.
Yes, kulipeleka sokoni. Na swala la kuja tu kwenye execution au utekelezaji, kwa sababu wewe unaweza ukawa na wazo limefanana sana na mimi, utekelezaji wake ukawa issue, yani utekelezaji wako ukawa tofauti na wa kwangu, na hiyo ndo ika make the difference. Kwa hiyo swala la how fast you are to fail is very important katika mawazo. Na situmii to succeed, I'm using to fail, kwa sababu kama ukifanikiwa si unaendelea bwana, yeah, lakini ukifeli unaanguka afu unanyuka unaendelea na shughuli nyingine au una refine wazo lako na kadhalika. So you need to be very quick at failing.
Yeah. I agree with you 100%.
Yeah. Kwa hiyo kama kuna wazo umekuwa nalo na umefanya na hii kitu part nyingine ya msingi ni hata umefanya utafiti ambao ni basic wa market, then wewe liship kwenda kwenye market, lipeleke sokoni, uta learn through the process, fail fast and move on. Hiyo ni kitu ambacho sasa watu wengi wanakikwepa kwa sababu wanaamini kwamba itafika stage ambao watakuwa wameliperfect wazo na hawatofeli. The truth is hakuna uwezekano wowote ule, hata wa watu wenye kila resource duniani, kila rasilimali, wa kupredict failure au success. Hakuna uwezekano huo. Niseme tu kwa mfano, Microsoft wana kila rasilimali on earth ambayo inahitajika kufanikiwa, lakini wamefeli mara kadhaa na tuna ushahidi huo, si ndio?
Ndio.
Wamefeli kwenye kununua Nokia wakairudisha, walikuwa na Lumia ile, na wamefeli kwenye product nyingine nyingi sana zimeshindwa. Google wamefeli kwenye product nyingi sana. Sasa Google ndio case study nzuri kwa sababu Google wana data za kila user duniani, yani wana data
Anajua kila kitu kuhusu kila mtu.
everyone they have, lakini wamefeli kwenye product nyingi sana.
Everyone.
Google wamefeli kwenye race ya GPT, si ndio? No, hawajafeli, wamedelay na hiyo imewafanya chunk kubwa ya market imeenda kwa wengine.
It will take a lot of effort.
Yes, for them to catch up.
Kuposition ya kwao, yeah.
Yeah. Google wamefeli kwenye many products, wamefeli kwenye Hangout ambayo ilikuwa ni futuristic product, kwa sababu leo ndo tulihitaji Hangout zaidi. Wamefeli kwenye Google Duo, wamefeli kwenye video conferencing and technology, wamekuwa Zoom na wengine wamekuwa ahead. Hata Microsoft Teams inafanya vizuri kuliko Google Meet at some point. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba wao wana kila kitu duniani, wana data zote, wana resources zote ambao wanazihitaji, lakini wanafeli.
Failure is emotional. Na it's emotional why? Kwa sababu saa zingine au labda mara nyingi we associate the failure with ourselves. So kwa mfano mimi nataka kulaunch brand ya microphones. My launch ikifeli, siichukulii tu kwamba zile microphone na ile product imefeli, nachukulia kwamba mimi nimefeli. Cha kwanza. Cha pili, pia huwa kuna uoga wa kuonekana umefeli. Si unajua? Na hata nikitumia mfano ambao tumezungumzia hapa muda si mrefu kuhusiana na kuna watu wengine wanaanza biashara huko wanafanya kazi afu anakuja anahamia, mwingine anaacha afu anakimbia moja kwa moja na mishe zake. Kuna wengi pia ambao wanafanya kisirisiri ili isipoenda freshi ibaki siri yake peke yake, because we fear the judgment that comes from failure. What is your association with that?
Ni swali jingine ambalo limefanya nifikirie. Nafikiri hata mimi nina certain level of fear of failure. Hiyo lazima ni admit hapa. Ni sio mchakato wa kufeli, sio mchakato rahisi kama nilivyokuwa nazungumzia hapa. Lakini bado ninarudi pale pale kwamba lazima ukubali kwamba kuna kufeli. Sasa kitu cha msingi na ambacho nilikisema awali ni kwamba unapaswa kujiandaa kufeli kuliko kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa ni celebration. Na ukishaanza kufanikiwa, kila mmoja ambaye alikuwa anakuangalia anakuja. Ni sherehe kwa kifupi. Mafanikio ni sherehe. Kwa hiyo you don't have to worry about it. Yeah.
Huhitaji kujiandaa.
Wala huhitaji kujiandaa. Mafanikio huhitaji kujiandaa chochote. Tena everything will fall in place. So that is the part that you need to forget about.
Yeah.
Kwa kitu muhimu sana ni kwamba unapaswa ufikirie ninajiandaje kwenye kufeli na kukubali kwamba hii nimefeli. Na mi nasema yani chance ya kufeli ni kubwa kuliko ya kufanikiwa katika maisha.
Yeah.
That's why there is a very small percent ya watu waliofanikiwa.
Yeah.
Kwa nafasi, no, possibility, uwezekano wa kufeli ni mkubwa kuliko uwezekano wa kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo maandalizi ya kufeli yanapaswa kuwa makubwa kuliko maandalizi ya kufanikiwa. Hiyo ni kitu ambayo inabidi watu waichukue tu na kujua kwamba ndio uhalisia. Sasa fulani au jamii itakuchukuliaje au ndugu atakuchukuliaje? Hapana, hiyo ni safari yako. Ni safari yako binafsi. Kwa hiyo ni wewe tu na mipango yako kwamba nimeshafeli, sina, inabidi niendelee na maisha.
Yeah.
Kwa watakuchukuliaje ni swala jingine. Wewe unatakiwa tufikirie kwamba nitaendeleaje na maisha yangu kwenye hii safari.
Yeah.
Kwa hiyo perception ya watu kwa kweli haipaswi kuwa sehemu kubwa sana ya safari yako, kwa sababu mwisho wa siku ni wewe utarudi tena kwenye drawing board, utarudi na kuchora na kuamua kuanza safari mpya au kwenda kwenye uelekeo tofauti.
Sawa. Ndio. So either you pivot au unafanya kitu kipya au unafanya kitu kile kile kwa namna mpya.
Yeah. Definitely. Yes.
Sawa sawa. Can you share with us a time when things didn't quite go as planned? Share a failure experience with us.
Swali zuri. Unajua kwa mfano mimi kampuni niliyofungua ya kwanza ilikuwa ni iko kwenye service industry.
Ndio.
Serengetibytes ni kampuni ya mawasiliano, mahusiano kwa umma na teknolojia.
Okay.
Kwa hiyo iko kwenye service industry. Kwenye
Hiyo ni PR and technology, si ndio?
yes.
Yes.
Yeah, nimetamka kwa Kiswahili sana. Mawasiliano, uhusiano kwa umma na teknolojia, PR and technology. Iko kwenye service industry. Unajua sisi kwenye service industry kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kwenye mchakato huo huo unafeli mara nyingi kuliko kufanikiwa.
Yeah.
Fikiria idadi ya mara ambazo tuna pitch.
Which, Afu hupati.
Afu hupati.
We're in the business of rejection.
Oh, well put. Business of rejection. We're in the business of rejection. Kwa hiyo sisi tumekwenda kwenye pitch nyingi ambazo unaambiwa inasubiriwa signature tu, eh? Ili tuweze kuanza kazi, alafu it never happens. Now, narudi kuadmit hapa, huo ni wakati wa maumivu, na nilikuwa nasema hapa, mi ni stoic person, ni mtu ambaye ninastahimili maumivu, lakini ni maumivu lazima uyasikie alafu move on. Kwa imetokea mara nyingi sana. Tunakuja mezani kama hivi, unaonyeshwa draft ya contract, alafu for some reason it never goes forward. Siwezi nikataja specific kwa sababu ya confidentiality, lakini imetokea mara nyingi sana na
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Ni kwa sababu wanaume hatutarajiwi kulia in public, eh? Hatutarajiwi, japo tunapaswa kulia ikiwezekana, lakini kuna wakati mwingine unatamani ukae sehemu ulie, mtu akupige begani akwambie, "Pole bwana, mambo yatakuwa mazuri," lakini hauna wakati huo.
Pole.
Kwa kama una business partner, utaenda kukaa naye, unaambia, "Bro, tunafanyaje hapa, tunatokaje hapa?" Kwa sababu unakuta labda hiyo ndo 6% ya matarajio yenu ya mwaka huo. So imetokea sasa, siwezi kutoa specific incident, lakini imetokea mara nyingi sana. Mwaka off record hapa nilikuwa nakupa mfano, mwaka jana tulikaa sasa, tulikarudi kwenye, "Bro, hapa tunafanyaje?" Kwa sababu moja kati ya client wetu mkubwa sana zilifanyika corporate politics, siasa za kwenye makampuni, akahama tu. Sababu pekee alitupa ni kwamba tumeamua kwenda kufanya kazi na kampuni ya kimataifa. Kampuni ya kimataifa ambayo ni kama sisi, si ndio? Kampuni ya kimataifa ambayo ina presence, well, hiyo ni sio kitu kibaya, lakini at the same time hakukuwa na uhusiano wowote wa kwamba kuna kazi ya kufanya vizuri, sijui kuna hiki.
Kufanya vizuri, yeah.
Unajua ukipewa feedback ukaambiwa
Hatujaridhishwa.
hatujaridhishwa, unasema, "Ah, okay, I have the opportunity to improve." Lakini client wako ambaye labda ni 50% ya au 60% ya revenue yako inamtegemea, anapoondoka bila sababu za msingi, na wewe unajua sababu za kuondoka, you know the reasons, unajua kabisa huyu ameondoka kwa sababu kulikuwa kuna siasa hapa zimechezwa, imehamishwa kazi ili mtu akapate
Mtu mwingine aishi.
mtu mwingine aishi. Ni kitu ambacho kinakusumbua, lakini unapaswa kukiishi na kukubali kwamba kimetokea na kusema kwamba, "Ah, mambo yatakwenda tu, tutatoka hapa." So imetokea zaidi ya mara moja, ni mara nyingi sana. Umesema hapa kwamba tuko in the business of rejection, kwamba kila kitu kinakuwa assured, alafu unashangaa, "Oh, it didn't go through. I didn't sign that contract." Lakini una draft ya contract, umeambiwa uipitie, uangalie kama kuna kitu cha kuboresha na nini, and it doesn't happen in the end. So it's a very difficult sector. Yeah.
Tanzania Digital Awards.
Sure.
Tell me about that. How did it come about?
Tanzania Digital Awards ilikuja ni mwaka nafikiri tulikutana mwaka 2018 na moja kati ya business partner wangu. Maanake ni kwamba kipindi tu Serengeti imezaliwa, Serengeti Bytes.
Sawa sawa.
Na akawa ana wazo la Tanzania Social Media Awards. Sasa hatukulitekeleza wakati ule, kwa tukawa tumekaa tunafikiria tunafanyaje hii, kwa sababu by that time social media ilikuwa ina grow na ina grow kwa essence kwamba kila shughuli zinakwenda kwenye social media. Kwa lilikuja wazo la social media. Baadaye nafikiri mwishoni mwa 2019 au mwanzoni mwa mwaka 2020 nakumbuka ile wazo nilirudisha kwenye kundi la ofisi, kwa maana la management, senior management. Nikasema, "Jamani, tunaweza tukaanzisha Tanzania Digital Awards." Kumbuka mmoja kati ya SMT kule alishakuwa na wazo la Social Media Awards. Kwa hiyo liliporudi tu mezani, Everyone was excited and was like, yes, yes, yes.
Kwenye team.
Mimi nikakimbia chap, nikaandika concept note kwa sababu nilitoka mawazo, nikaandika concept note, nikashare. And everyone was yeah. So at first tulikuwa hata hatujui kwamba litaonekanaje, litakuwa linaangalia eneo gani, kwa sababu bado tulikuwa na ile thinking ya social media. Lakini Tanzania Digital Awards ni zaidi ya kufikiria majukwaa. Sisi tunafikiria digital kama teknolojia. Digital kama technology, kama conduit, kama kitu ambacho kinapitisha hizi vitu vingine vyote ikiwemo majukwaa. Kwa hiyo Tanzania Digital Awards ni programu ambayo inakusudia kuibua mjadala, lakini pia kuongeza ubunifu, uvumbuzi pamoja na uwajibikaji kwa kupitia teknolojia za kidigitali. Na unaona ni maneno matatu: uvumbuzi, ubunifu na uwajibikaji.
Ndio.
Ndio maana tunaenda beyond utumiaji wa social media. Tunakwenda kuangalia serikali inatoaje, inarahisishaje utoaji huduma za kijamii kupitia digitali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanafanyaje shughuli zao kupitia Yes, digital solutions ambazo zina catalyze digital transformation na uchumi wa Tanzania.
So digital solutions.
Kwa tunaangalia sekta zote na again sio social media sisi tunaangalia digital kwa sababu tunaangalia uvumbuzi kwenye kilimo, uvumbuzi kwenye afya, lakini inaunganishwa na digitali. Na kwa mara nyingine tulifikiria kwamba hii ni jukwaa la kipekee sana kwa sababu linawaleta watu wa kada tofauti kuzungumza lugha moja, wasanii, watu kwenye mashirika yasiyokuwa ya kijamii, serikali, wanadiplomasia na kadhalika na kadhalika, kuzungumza lugha moja, digital transformation, digital innovation, etc etc.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio essence nzima ya Tanzania Digital Awards.
Kuna changamoto gani hapo za kuandaa digital awards kama hizo?
Yeah. Kumbuka mwaka wa kwanza tukuifanya physical event, COVID ilikuja ika strike. Mwaka wa pili tulikosa resources.
Lakini tuzo zilitoka.
Tuzo zilitoka, tuzo zimetoka miaka yote. Mwaka wa pili tulikosa resources kwa sababu kuandaa event kubwa kama hiyo you need a lot of resources. You go to partners, they show interest but they don't provide resources. Kwa sababu unafahamu matukio kama haya yakiwa makubwa yanaleta watu pamoja ni thousands of dollars. Mwaka wa tatu tumefanya, tulifanya pale Hyatt Kilimanjaro Hotel. 60% of the budget, 60, no, more than 60% of the budget came from us. Kwa maana yake ni kama tuli self fund event ya kwanza, lakini tunafurahi pia kwamba kuna wadau walianza kujitokeza, tena ni wakubwa tu kwenye sekta, na wakaanza kuweka resources angalau zinazoweza kuifanya ika take shape. Kwa hiyo utekelezaji wake ulikuwa ni mgumu sana, na ni mgumu pia kwa sababu kuna swala tuko naongea kabla ya kwanza. Mara nyingi sana watu hawaangalii merit ya kitu, wanaangalia sana nani namjua nani na siasa zangu zinakuaje hapa na maslahi yangu yakoje hapa. Tanzania Digital Awards hairuhusu solicitation. Manake hauwezi ukasema ngoja nitoe resources ili nishinde. Hiyo kitu tunai discourage kwa kabisa kabisa, hatutaki itokee.
Maana inatokea hiyo nayo sana hapa.
Sio imetokea, ndio model ya tuzo nyingi hapa Tanzania, ni nipe nikupe.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi haturuhusu kabisa.
Sponsor anapewa tuzo.
Yes, sponsor anapewa tuzo. Sasa sisi haturuhusu kabisa solicitation.
Yeah.
Na ukiingia kwenye website yetu kuna hiyo notice ya kwamba whether you're a sponsor au partner, likely ni kwamba unaweza usishinde tuzo kama
Hujakidhi vigezo.
haujakidhi vigezo. Kwa hiyo sisi again, mimi na partners wangu huwa tunasema ni bora programu hii ikafa kuliko kuruhusu solicitation, kwamba watu waje wapigepige mishemishe alafu tuwape tuzo kwa sababu wametoa resources. Tulivyoanzisha 2020 kwa mara ya kwanza, kuna mtu alitufuata mpaka ofisini, yani amekuja vizuri mpaka ofisini akasema, fanya kile mnataka shilingi ngapi, fanya kila mnachotakiwa kufanya, lakini client wangu ashinde. Client wake ni nani? Alikuwa ni marketing agency, meaning kwamba kaja ready ku provide resources tunazozitaka ili client wake ashinde hiyo part. Hakushinda na sisi tulikataa. Sasa hii narudia kukwambia mchakato kama huu na maumivu yake, kwa sababu watu wamezoea model hiyo rahisi ya kwamba bwana, mimi na eka zangu milioni 5, 10, napata tuzo. Sasa ukiangalia kwa mfano sisi tuna category kubwa 12 na ndogo ziko zaidi ya 55. Ukisema wewe weka milioni 10, 5, 5, 10, 10, 10, una milioni 200, 300 ya kufanya tuzo kirahisi tu, lakini zote zimekuwa solicited kwamba watu wanachukua kwa sababu wameweka pesa. Kwa hiyo mchakato ukiwa corrupted, hiyo program sio sustainable. Ni program inageuka kuwa ya PR na sio ya kuencourage innovation, sio ya kuencourage accountability na sio ya kuencourage creativity, kwa sababu ni ile tu kwamba bwana wewe nakufahamu, umenipa chochote, basi shinda. So sisi tuna discourage hiyo, na kuliko tufikie kwenye level ya solicitation, ni bora mchakato ufe, kwamba bwana tuzi pause zisifanyike tena, lakini kama tutashindwa, ikiwa tutakosa rasilimali za kufanya, kwa sisi tunatamani ibaki kwa hivyo, watu washinde kwa merit, watu washinde kwa kuzingatia kwamba kweli walistahili. So hiyo ndo ilivyo.
It's very interesting. It must be very challenging pia.
It is very challenging, I admit.
Yeah. Sasa kama mtakuwa na self-fund, how do you make it sustainable?
So, no, imeanza ndo kama nilivyosema, imeanza ku pick interest za yes, the right partners ambao kweli they understand this process must be respected, wanaelewa hii process haitakiwi kuwa na due influence na kadhalika na kadhalika.
Imeanza kuattract sasa the right partners, eh? Okay.
Na ndio maana sisi tumepata malalamiko machache sana ya watu wanaosema hawa walishinda lakini hawakustahili. Tumepata machache sana, na hiyo ndio unakuta tu ni ile emotional kwamba bwana mimi nilistahili, lakini nyingi wanasema huyu alistahili.
Watu wanasema nimeonewa na nini, eh.
Sasa kwa sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho. Tuna moja kati ya government agency ambayo inahusika sasa na masuala mengi kama hayo, imetuita na imetuweka mezani na inataka kuwa sehemu ya huo mchakato. Maanake ni kwamba pia itakuwa ina baraka za serikali kwa upande wake huo, watakuwa wanashiriki kwa capacity ambayo itakuwa wamepewa na kadhalika na kadhalika, which itaongeza pia, unajua, itaongeza ushiriki wa taasisi za umma kwa sababu wanataka ibaki kuwa private initiative, lakini wanataka kuona pia mipango ya serikali ya kwenye kufanya mageuzi ya uchumi wa kidigitali pia inakuwa streamlined kwa kifupi kupitia hiyo.
Inaonekana.
Kwa hiyo tunasubiria, tunamalizia MOU na tutaona inakwendaje.
Hongera.
Nashukuru sana.
I was watching a video leo. Na huyu mshikaji, he's a CEO of a social enterprise. So it's profit making, lakini ni kazi ambayo ni biashara ambayo ina lean kwenye impact pia ya jamii. Na akaa anaongelea jinsi alivyokuwa na mwaka mbaya kuliko miaka yake yote tangu aanze mwaka huu 2023. Halafu akaa anasema as a CEO and as a leader, you have to have anchors. Sawa. Na hizo anchors alizotaja alisema you have to have a spiritual anchor, an intellectual anchor and a physical anchor. So kwa mfano, nadhani ilikuwa sijui katikati ya mwaka akapewa report ya how bad the business was, lakini pia how bad in comparison to competitors na miaka yake yeye mwenyewe ya nyuma kwenye hiyo biashara. And alichofanya ni akatoka akaenda akakimbia for 2 hours, because that was his physical anchor, ambayo binafsi yeye kwa kufanya hicho ikamwezesha sasa yeye kukaa, kutulia, kutafakari na kujaribu kutafuta, okay, so how do I solve this problem? You talk about failing fast. I like to believe you fail fast as well, proactively.
Of course.
Proactively fail fast. Sasa, how do you dust yourself off? Unaka process chochote hapo?
How do I dust myself off? I don't know, but I've always have dusted myself off very quickly.
And how quickly is quickly? Kwa sababu pia Not too long ago we had another guest na alitupiga msasa fulani hivi amazing sana. Sikumbuki the exact words, lakini alisema something along the lines of, unajua, the dusting yourself off process haifanani, yeah? So kuna kitu kinaweza kikafeli 2020, ukaja ukadust yourself off 2024, alafu kuna kingine kikatokea January, April, you're up, you're going.
Yeah, you're right. You're very right.
Yeah.
Nilichotaka kusema wakati nafikiria hapo ni kwamba unajua tunatumia maneno huku ya ambayo ni ya kinani zaidi ya kwenye sekta yetu ya biashara, ujasiriamali, lakini ningeweza nikasema tu healing is a process. Unajua kuanguka ni mchakato wa kihisia kama ulivyosema hapo awali, na kupona kwake ni mchakato vile vile. Kwa hiyo first tafsiri yake kwamba you need to fail fast and heal fast. Tafsiri yake nyepesi sana ni kwamba kuanguka hakupaswi kuwa na ushawishi kwenye mchakato wako wa kuendelea kutembea. Hiyo tu ndo kitu cha msingi. Haimaanishi hisia zako zitabaki kuwa zitapona, lakini ukishaanguka ile umeanguka, haipaswi kuwa na ushawishi kwenye mchakato wa kuendelea kutembea. Sijui unaelewa kitu. Sasa haimaanishi ulilia kiasi gani, lakini na utaendelea kulia kwa kiwango gani, lakini inabidi hata kama ukiamua kuendelea kutembea uendelee kutembea unalia ili ifike sehemu yale machozi yaondoke.
Nakuelewa.
Hiyo ndo maana halisi. Sasa kufail fast na ku dust off fast, na kuanguka fast na ku dust off fast, ni tafsiri halisi tu ni kwamba unatakiwa ukubali ile kwamba nimeshaanguka. Kwa hiyo whether utakuwa na uwezo wa ku dust off completely fast, hiyo ni swala jingine, lakini the truth is umeanguka na unapaswa kusimama na unapaswa kuanza kujiondoa mavumbi. Sasa kuna wakati hiyo inachukua muda kwa sababu kuna kitu kinabaki ndani kwenye akili yako. Hivi hisia ni kweli ziko moyoni au kwenye hisia zako?
Ah, sijui itakuwa, lakini kwenye miziki mingi.
Mi nasemaga kwamba bwana, moyo hauna chochote na masuala ya hisia. Ni moyo ni organ tu, huwa nasema, nawaambiaga hivyo watu. Iko hapa. Kwa hiyo huku hapo ukishapata pressure ya hapa, maana yake ni kwamba damu inaenda fast.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa swala jingine. So kuna ndio maana nasema, umeniumiza moyo wangu, lakini kumbe ni moyo una pump damu kwa kasi.
You broke my heart.
Yes, you broke my heart. Lakini moyo una pump damu kwa kasi kwa kiwango ambacho haitakiwi. Kwa hiyo unasikia maumivu huko umevunjika. Anyway, kwa hiyo kuna wakati mchakato wa kuondoa haya maumivu na machozi unachukua muda, lakini haimaanishi kwamba safari ya hujaanza kuiendelea.
Yeah. So keep it moving, yani.
Yes, keep it moving.
Yeah.
So point nilitaka kusema, mimi kuna vitu vimeniacha, yani vinanidisturb, labda vilitokea Januari. Kwa mfano nimekupa story ya kumpoteza client wetu mkubwa kwa sababu ya hiyo. Kuna wakati unafanya reflections, kwa Kiswahili wanasema tafakuri. Unasema, kwa nini ilitokea? Kwa nini ilitokea tukampoteza? Au kwa nini ilitokea akaondoka? Sasa haujilaumu kwa sababu unafahamu kilichotokea, lakini unasema you wish, si ndio? Hilo neno lipo kwamba ninatamani isingekuwa hivyo.
Nisingekuwa hivyo.
Hiyo yote ni sio kwamba umedwell pale pale, ni tushaondoka tunaendelea na shughuli nyingine, lakini inamaanisha kwamba bado unaendelea kukumbuka hiyo incident na unaichukua kama lesson ya ku move forward. Na nilikuwa nakwambia kwamba we need to build resilient businesses, resilient businesses, kwa maana biashara ambazo zinaweza
Yes. Zikajiendesha zenyewe.
zikajiendesha.
Yeah.
Na hiyo ndo lesson ambayo tunachukua kutokana na failures, kwamba tuna build biashara ambazo zinaweza kujiendesha bila kutegemea matokeo mengine na factors nyingine za nje ambazo ziko kwenye eneo letu.
Yes. Sawa sawa. Yani especially zile ambazo ziko volatile, inaweza ikawepo na ikachukuliwa kwa uwepesi kuliko jinsi ulivyohangaikia kuipata.
Yeah. Exactly.
Yeah. You are a mentor, si ndio? Una mentor watu ambao wanataka kuwa kwenye marketing, biashara, PR, au ni just younger people ambao wanatamani kuwa watu?
No. Nina mentees ambao wako kwenye hasa maeneo mawili.
Hii PR and communication, lakini business.
PR and communication na business.
Yes. Kwa hiyo ninafanya tunasema ni coaching and mentorship.
Coaching and mentorship.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta ninafanyia mentoring na ninafanyia coaching. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kwangu wananiambia, "Bwana, nataka kuanzisha biashara."
Sawa.
Na ni vijana wadogo pengine kuliko mimi, wanataka kuanzisha biashara au nimeanzisha biashara hii iko katika hali hii.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta ninakaa naye na kwenda naye kwa kipindi kirefu, miezi kadhaa au hata mwaka. Mnakaa pamoja, mnarudi kwenye mawazo yake, mnamsaidia kwenye kuanza, mnamsaidia kwenye process ya kuendelea na kadhalika na kadhalika. Kwa yes, wako aina hizo mbili. Wapo ambao wananiangalia kama mfano kwenye biashara. Sijui kama nimefikia level hiyo, nina miaka 5. Unasema biashara ikiwa miaka 3.
Natamani.
Yeah, oh, wewe umeweza kusustain miaka 3.
Ah, yes.
Yeah, una miaka 5, kwa hiyo umesustain miaka 3 ya kwanza, wewe unaweza.
Ya kwanza ile.
So kuna watu wananiangalia wanasema, "Da, kama umeweza hiyo, hakuna kitakachokushinda."
Yes. Yes.
Kuna watu wanakuangalia kama mtu ambaye wana aspire kuwa kwenye communication and marketing and PR.
Yes. Yes.
Wasema, "How did you do that?" Kwa sababu wengine wameenda kwenye vitu tofauti.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakishukuru kwamba kuna watu wananiangalia kwa namna hiyo.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Na kwa wengi unaowamentor, what kind of characteristics unaziona ambazo zipo kwa vijana wengi hapa Bongo?
Umeuliza hii swali alafu nitalijibu kwa tahadhari, kwa sababu kuna mjadala unaendelea wa vijana, vijana, vijana.
Okay.
Kwa hiyo nitalijibu kwa tahadhari. Vijana ni kundi kubwa sana kwenye jamii yetu. Kila mwaka watu karibia milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira.
Yes.
Sio wanao graduate. Watu wanatumia neno wana graduate. No, no, wanaingia kwenye soko la ajira. At least 1 million Tanzanians on average every single year wanaingia kwenye soko la ajira.
Every year.
Sasa hawa wako wanaoanzia darasa la saba, wapo ambao hawajasoma kabisa, wapo waliotoka vyuo vikuu, wapo waliotoka kwenye vyuo vya kati, watu waliotoka mashuleni na kadhalika. Wanaingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo ni kundi kubwa sana wanaingia kwenye soko la ajira. Kati ya hawa watu wanaingia kwenye ajira rasmi hawafiki 200,000. Formal jobs. Kwa kuna watu kama 800,000 hivi inabidi watafute kona kona. Sasa moja kati ya ombwe kubwa kabisa ambao liko kwa vijana wengi ni either, it's not either, ni kwamba wengi hawapo tayari kwa personal development. Kwa maana ya sasa sio maendeleo haya tunawazungumzia, sio kujenga, kufanya nini.
Personal development, kujenga skills.
Personal development. Yes, za kwake binafsi, kujijenga kama mtu, eh? Kuanzia kwenye skills, kwenye attitude, kwenye character, na kwenye kujifunza. Yani ni kitu kikubwa sana hicho. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna tatizo kubwa sana la vijana wasiojua maana ya personal development. Yani hawaelewi. Mtu anatoka chuo kikuu hawezi kuandika email.
Yeah.
Hawezi kuandika email. Mtu anatoka chuo kikuu, email nzima anaandika kwenye subject. Lakini
It's not funny. It's you can check inakera kiasi and it's disappointing.
it's not fun at all.
It's heartbreaking.
It is heartbreaking.
Yeah.
Sasa ujue kwamba kuandika email sio ujuzi ambao ni rocket science. Ha? Ni kitu cha kuingia tu Google, how to write a professional email or a business email, how to attach my CV and my job application, whatever, and you get every structure you need, you know?
Yes. Yeah. Na kuna templates.
Yeah, na kuna template. Hata ukiingia ChatGPT ukaandika write a,
CV kwa ajili ya hii kazi. Yeah.
inakuandikia, write an email for this, inakuandikia.
Inakuandikia.
So cha kwanza, tuna changamoto ya kuwa na kundi kubwa la vijana ambao hawafahamu kwamba kuna baada ya kugraduate, baada ya kusoma, baada ya kutoka kwenye stage fulani ya kimaisha, sio mwisho wa kujifunza, sio mwisho wa kujifanyia kazi ili kukua.
Yes.
Na ni wengi sana, ni wengi kwa sababu tunapowapa hizi feedback, tunapokea violent feedback. Unapomwambia mtu kwamba you need to package your information better when you apply for a job, you receive a very violent backlash. Wanakwambia, "Ah, kama ipo ipo tu tutapata mtu au anakwambia, "Ah, jinsi unavyo apply haijalishi, kama Kama mtu atakupa kazi atakupa tu. Watu wanapeana kwa sababu ya kufahamiana, lakini that's not, hawezi watu 100,000 200,000 kila mwaka watu wanafahamia.
Wote wanafahamiana na mtu fulani.
It's impossible.
Yeah.
Kwa kuna wakati you need to work on yourself. Sasa hiyo mimi naona ni changamoto kubwa sana kwa vijana. Changamoto ya pili ni kwamba vijana wana matarajio yasiyokuwa halisia. Na hata mimi nilikuwa nayo wakati naingia kwenye ajira zangu za kwanza na kadhalika. Yaani tunaingia tukijua kwamba nitapata hiki hiki pa pa pa, nitafanya hivi hivi. Unaelewa? Nitaingia, nitapata mshahara mkubwa, nitanunua gari yangu, nitakaa sehemu nzuri. Well, hiyo ni kila mtu anastahili kwamba anapaswa kuwa na aspirations, anapaswa kuwa na malengo makubwa na matarajio makubwa, lakini kuya manage hayo, kumanage your aspiration and expectations is very important, kwa sababu kuna wakati mwingine unaingia kwenye ajira au unatafuta ajira, lakini soko halirespond katika namna ambayo ulikuwa na hayo matarajio. Sasa mara nyingi inapotokea hivyo, vijana huwa wanageuka kuwa disappointment. Na unakuta utendaji kazi ni mbaya, nidhamu ni mbaya kazini na kadhalika. Na hii sio wote, hii ni yake kabisa disclaimer, kwa sababu nilikwambia inabidi niwe makini sana ninachokisema.
Yeah. Ni observation.
Yes, sio wote lakini kuna kundi kubwa ambalo liko hivyo. Kwa hiyo vijana pia wanapaswa kuweza kumanage expectations zao, kujua kwamba wana aspirations, lakini they will take time to build them, they will take time to achieve them.
Yes. And you can achieve them faster if you do personal development.
Yes, definitely.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitachukua tu muda kwenye kuvibuild na vitachukua lakini ukijitengeneza vizuri kwenye kuvibuild, pengine unaweza ukaviachieve katika muda ambao ni wa haraka kuliko mtu ambaye hafanyi maandalizi.
Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa. Ah, asante. It was nice to hear that. Nice to hear that.
Yeah. Yeah, lakini sasa ndio hiyo nilikuwa mimi na avoid sana backlash kwa sababu tulifanya conversation earlier hapa na unakumbuka tukasema watu ukifanya huu mjadala bwana shughuli, kwa sababu wao tayari wana vitu ambavyo wanavifikiria, washaviamini.
Shaviamini.
Kwa hiyo kidogo huwa ni changamoto kufanya mjadala kama huu.
Yeah. So, Kennedy, we have a segment in our show ambayo inaitwa, tunaiita Nje ya Boksi.
Sure.
Na hii segment ya Nje ya Boksi is where, so we've already talked about failure. We want to dive a little bit deeper into a specific subject matter. Yeah? Tumekuwa na subject matters kadhaa. The subject matter ambayo ningependa kuzungumza na wewe is go to market. Yeah? So haswa from an entrepreneurial standpoint, right? Sure, you can borrow experiences from PR and whatever, but haswa from an entrepreneurial standpoint, as an entrepreneur, na kuna vitu vichache ushavitaja, kwa it's okay kama ukivirudia. As an entrepreneur, what do you really, like, what do you truly need to prepare for before you take that bold, interesting, exciting idea sokoni? Unajiandaa vipi wewe kama mjasiriamali?
Kuna vitu viwili nilivitaja awali na nitavirudia baada ya kutaja cha kwanza. Kuna swala lazima ufanye utafiti.
Sawa sawa.
Unajua kwa mfano Watanzania wafanyabiashara na wajasiriamali wa Tanzania wana tabia ya kureplicate. Yaani ukishaona fulani anafanya na wewe unakwenda kufanya kitu kile kile, kwa sababu unaamini kwamba ni proven theory. Yule amefanikiwa na mimi nitafanikiwa.
Sika vibanda vya chipsi au siku hizi maduka ya nguo za watoto
Exactly. Yeah, yanaibuka sana.
yanaibuka kinoma.
Sasa kuna ukweli, kuna ukweli, unajua kuna ukweli unaosemwa na usiosemwa. Wafanyabiashara wengi wanaoonekana wamefanikiwa, kuna hadithi, kuna upande wa hadithi ambao watu wengi hawaijui kwa sababu wajasiriamali tunaimeza. Yaani mimi hizi story nilizokupa kwamba tunaibiwa wateja, tunafanyiwa siasa huku na kule za kwenye corporate politics na kadhalika. Hizi ni zile ambazo umenifanya nizizungumze, lakini watu wengi hawazijui. Kwa hiyo tabia ya kureplicate ina matokeo hasi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wengi. Sasa Nilichokuwa nataka kusema ni kwamba lazima ufanye utafiti na kujiridhisha kwamba kama umeamua kuingia kwenye swala fulani ambalo unahisi ni bold na linakuhitaji ufanye uwekezaji, jiridhishe kwamba ni wazo ambalo linaweza likatekelezeka. Kwa sababu kuna watu wengi wanaendesha biashara ili kuendesha biashara nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona biashara ina thrive, kumbe inakuwa injected ili iendelee kusustain, bado hata haija break even, bado haijafanikiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujiridhisha kwamba kweli hili ni wazo na litafanya kazi. Na kujiridhisha kuna njia nyingi, unafanya market research na tukitaja utafiti, unajua watu wanafikiria ni neno kubwa sana. Kwa hiyo wanaliona ni la kitaalamu. Fanya utafiti. Ni sio lazima uwe wa kitaalamu ukawalipe watu wafanye. Lakini fanya utafiti binafsi, fahamu soko, fahamu wateja, fahamu wateja wakoje, fahamu tabia zao.
Wateja wakoje, competitors.
Yes, tafuta unique selling points, tafuta niche yako na vitu kama hivyo. These are basic things ambazo mfanyabiashara yoyote au mjasiriamali anapaswa kuvifanya. Replication ni ngumu kama haujui inside story ya biashara nyingine zinazofanana na wewe.
Ndio ile mambo watu wanasema unadandia treni.
Kwa mbele, alafu inakuwa tatizo. Aha. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. La pili nilisema ni lazima ujiandae. Na mimi nasema huku kwenye watu, again nilikuwa nasema watu wanafikiria mtaji. Unajua watu ukiwaambia kwamba unataka nini? Ah, mimi nataka mtaji. Hiyo ndo kitu ambacho nasema mtaji wangu umepungua, niongezee mtaji. That's the best thing people say. Lakini I can guarantee you, maandalizi ya kihisia na kifikra ni muhimu kuliko mtaji. Mimi nimesha kutoa mtaji. Sintotaja ni kwa nani kwa sababu watu nani. Mtu ameniambia ninataka mtaji, nilimpa mtaji. Kwanza sio mara moja, mara mbili tayari. Nataka kufanya nitatoa mifuko ya Zanzibar ile. Okay, hii mifuko ya unakumbuka kipindi tunapiga marufuku biashara ya mifuko, yes, za plastiki.
Magodoro hizi.
Watu wengi sana walienda kuchukua mizigo Zanzibar, wanasema ile mifuko ya Zanzibar, mifuko ya Zanzibar. Mtu alikuja akaniambia mimi nataka pesa, nimeona biashara kubwa ya mifuko ya Zanzibar, nataka kiwango hiki. Nikatafuta popote nilipo nikampa mzigo huu hapa. It didn't sustain. Mpaka leo hajaniletea feedback. Na mimi sikutaka kumuuliza. Akaja mara ya pili. Mwaka jana. Akaniambia, ni huyo huyo.
Huyo huyo. Kwa ni mjasiri wa mali.
Au
Basi tu kuna vigezo vichache hivi hajavimasta bado, lakini ana ujasiri.
Kwa akaniambia, ana ujasiri kusema kwa na shida hii nataka kuongezea hapa, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Nikakaa, akanitajia mtaji mkubwa, no mkubwa kwa level yangu. Nikamwambia bwana, mimi nitakupa nusu ya huo. Mara nyingi kwenye biashara nyingi kukwama kuko kwingi kuliko kufanikiwa. Unajua kufanikiwa ni kipande kidogo sana kwenye mchakato wa ujasiriamali. Ni kipande kidogo ndo kinachoonekana kwa sababu tunakisema na kinaonekana. Yo bwana, mambo yakiwa yanaenda vizuri, ngozi yako itatakata, utaendesha gari zuri, utajenga nyumba nzuri, kwa sababu mafanikio ndo yanaonekana kwa namna hiyo. Lakini kuna sehemu nyingine nyingi ni maumivu, mikopo, madeni, kufeli, bidhaa kutokwenda, huduma kutochukuliwa na kadhalika na kadhalika.
Maumivu hayaonekani.
Hiyo hatuisemi.
Kuishiwa mafuta kwenye gari.
Kuishi ya mafaa kwenye gari yanaisha kabisa mara nyingi tu.
Mara nyingi tu.
Unaiangalia unasema ni ipaki nitulie, unafanyaje? Lakini ndio maisha yanavyokwenda hivyo. Hivyo nasema kwamba mtu ili kabla hajaingia kwenye ujasiriamali, afikirie sana jinsi ambavyo atakaweza kusimamia hisia zake na fikra zake. Jambo la tatu, mimi nafikiri kuna swala la kuwa na realistic expectations. Realistic expectations kwa maana ya matarajio yako yawe halisia. Na ukumbuke matarajio yanakuwa halisia kama una taarifa sahihi kuhusiana na kile ambacho unaenda kukifanya. Kwa matarajio yako yawe halisia, wewe ni mjasiriamali, umeamua kuwa mjasiriamali, basi unapaswa kuwa na matarajio ambayo yanaweza kuakisi hali ya soko, yanaweza kaakisi uwezo wako wa utekelezaji, yanaweza kaakisi uwezo ukubwa wa mtaji wako, timu yako uliyokuwa nayo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu ukawa na matarajio ambayo ni halisia, kwa sababu yatakusaidia sana kwenye jinsi ambavyo unakwenda na hiyo biashara au wazo lako la kijasiriamali. Lakini jambo la mwisho ninafikiri ni ambayo ni muhimu sana ni kwamba Utahitaji support system tu kwenye ujasiriamali.
Mm.
Sasa support system sio lazima watu waje wakainject pesa kwenye biashara yako.
Mm.
Kuna watu ambao utahitaji wakwambie keep going.
Mm.
Kuna emotional support.
Emotional support.
Kiukweli tunahitaji wajasiriamali.
Mm.
Yeah, unaweza usijue hata kama ni emotional support, lakini ukija ukitafakari vizuri utagundua kwamba kuna mtu hakukusema vibaya. Kuna mtu alikwambia it will be okay. Kuna mtu alikuwepo hata wakati in your lowest moment. Hiyo ndo support system. Wakati mwingine ni watu ambao wanakufanya uendelee kuwepo. You need that kwa sababu ujasiriamali maybe 90% of it ni pain. Success inaonekana kwenye 10%, alafu inakuwa very loud. Yeah, kwa sababu hiyo ndio aspiration ya binadamu. Aspiration ya binadamu sio kufeli, ni kufanikiwa. Kwa yes, ni kutoboa.
Kutoboa. Mm.
Kwa ukiwa na 1 10 au 10%, wow, everyone sees it. Kwa hiyo you need that.
Mm.
You need people around you kwa sababu most of the time utakuwa kwenye troubled moments, lakini obvious utatoboa kama uko na resilience. Sababu ya mwisho na oh, jambo la mwisho na la tano, ninafikiri encouragement yangu ni kwamba watu wa prepare for a long haul.
Mm. Long term planning. Mm.
Yes, wawe na long term planning.
Long term ni nini? Miaka 5, 10, 20?
Hiyo ni mingi sana kwa Tanzania.
Eh.
Actually ni duniani kote, sio hata Tanzania.
Mm. Mm.
Unajua biashara nyingi zinazoanza mwaka wa kwanza zinakufa.
Mm.
Utafiti unaonyesha kwamba biashara nyingi hazisurvive mwaka wa kwanza, nyingi zaidi hazisurvive miezi 6.
Yes. Yes.
So long haul ni miaka 3 at least.
Sawa sawa. At least.
Yeah, at least miaka 3.
Mm. Mm.
Unasema, "Ah, hapa nimetoboa."
Yes.
Ukiona biashara imeweza kujiendesha kwa miaka 3, haijalishi kwamba ime break even or not,
Mm. Imejiendesha. Imesurvive.
imesurvive, huyo mtu ana uwezo wa kusafiri mwendo mrefu na ikawa ni biashara ya muda mrefu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wajiandae na hizo fikra za miaka, yaani wasifikirie fikra miezi 3 nishushe mzigo sijui nini, yaani hiyo ndio fikra zetu.
Yeah.
Kwa hiyo wajiandae na mipango ya muda mrefu.
Mm. Mm.
Ni kitu muhimu sana.
Mm.
Kufikiria kwamba bwana, mimi hii hata miezi 6 isipotiki nitaendelea au nitafikiria upya au nita re-strategize na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Lakini jambo la mwisho, sio la sita, ku wrap ili kuiweka kwenye package moja ni kwamba Waafrika tuna tatizo la kubuild biashara tunazotamani ziishie na sisi, na hiyo ni core inaonekana kama ni core ya DNA yetu.
Kwamba tunafanya subsistence.
Nazungumzia sisi black person, black people wa Afrika, tuna tabia ya kubuild biashara ambazo katika fikra zetu za msingi tunaamini na tunatamani zife na sisi.
Aha. Tunatamani zife na sisi.
Yes, kwamba unajua, ngoja nikupe mfano.
Ehe. Aha.
Unajua kwenye familia zetu hizi tulizotoka, wazazi wetu walikuwa kwenye jamii yetu, mzazi anakwambia hiyo hiyo sio ya kwako, hiyo hiyo ni ya kwangu hii, unaelewa? Wewe tumia tumia tu hiyo gari au hiyo sijui nini hiyo hiyo ni, unaelewa? Tulikuwa tuna hizo fikra kwamba hiyo hela wewe utafuta za kwako, utafuta za kwako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ili jambo tunalichukulia ni jambo dogo sana, kwamba kweli unahisi kwamba ni encouragement unampa mtoto au ndugu atafute ya kwake.
Natafuta ya kwake.
Hilo jambo ni baya sana katika kutengeneza fikra za kibiashara na ujasiriamali. Ujasiriamali mzuri zaidi ni ujasiriamali ambao utakuwa outlive.
Mm.
Yani yes, yani huo ndo ujasiriamali mzuri, kwamba una uwezo wa wewe ukaondoka, yeah, ukaishi baada ya wewe.
Generations and generations. Ikaishi baada ya wewe.
Huo ndo ujasiriamali mzuri.
Mm.
Kwa bahati mbaya sisi wa Afrika bado tuna kasumba ya wazo la, tuna taboo ya jambo ya kifo. Unajua tunaona kifo kama ni taboo kukizungumzia, lakini tuna mwisho, na tunapofikiria mwisho wetu tunapaswa kufikiria biashara ambazo au ujasiriamali ambao ni sustainable, utawaachia labda watoto, wajukuu na kadhalika. Wewe fanya utafiti mdogo sana, angalia jamii za wenzetu, Waarabu, Wahindi, wa China na wengine wote, wote wanawaorient watoto wao kwenye biashara tangia umri mdogo sana. Kama ni biashara, kama unafanya ujasiriamali, wanawaorient, wanawaleta kwenye biashara.
Mm. Ukitoka shule nini?
Nilienda China nikakaa mwezi mzima. Nilizunguka kwenye majiji kama 20. Kila nilipokuwa nakwenda, nilikuwa ninakuta either ni legacy business za baba, ndugu, au ninakutana na watoto wadogo wako kwenye zile biashara. Nikisema wadogo ninamaanisha wadogo. Ni watoto ambao they are under 10, lakini they are already in the offices and businesses of their parents.
Wanajifunza, wanaangalia.
Wanajifunza, wanaangalia, hata kama anachezea magari pale chini, lakini kuna vitu watalearn. Tulikuwa tunakwenda kwenye business meetings na billionaires in China, na many billionaires in USD, na walikuwa wanaleta watoto wao mezani kwenye business conversation, and some of these are kids under 10, some of them under 15 na kadhalika, wanawaleta kwenye conversation. Sasa huo ni utamaduni ambao una exist hasa kwenye Asian community, Wahindi, Waarabu, wa China na jamii nyingine nyingi, hata wazungu wakati mwingine. Sisi tuna
Kuna watu ukimuuliza mshua anafanya nini, hawezi kukujibu jibu lililonyooka.
hawezi kujibu. Yeah. Hii nafikiri ni kosa kubwa tunalifanya. Kwa hiyo tufikirie biashara ambazo zitatu outlive, zitaendelea kuishi tu. Yaani tusifikirie kibinafsi, tufikirie kutengeneza biashara ambazo zinaweza zikaendelea sisi tusipokuwepo. Na mojawapo ndo hiyo, kuwaleta watu wetu wa karibu, kuwasaidia waelewe tunachokifanya, kama na mtoto kuwa expose na kadhalika na kadhalika, na kufundisha pia, na kuwa coach na kuwa mentor inasaidia sana.
Expose.
Kwa hiyo tusifikirie hizo biashara ambazo ni nipe nikupe, nikianguka imeondoka. Hiyo sio legacy nzuri.
Kennedy, kesho kwenye gazeti, kama ungekuwa una uhuru wa kuweza kudictate your headline ambayo itakuwa kwenye magazeti yote ya muhimu ambayo inaongelea story yako wewe, what would the headline be? Story ni yako unaijua, lakini mwambie mheshimiwa, tupe headline.
Oh, wow. Yeah. Mi ni Pan-Africanist, kwa hiyo ningesema baadaye Afrika inajengwa na vijana. Ningekuwa generic, nisingekuwa entitled to that title. Itajengwa na vijana, and I would mean it. It would have not been a political title. Lakini ningesema baadaye Afrika inajengwa katika uwekezaji kwa vijana.
Bara ya Afrika,
Baadaye ya Afrika inajengwa na uwekezaji ya Afrika inajengwa na uwekezaji kwa vijana.
baadaye ya Afrika.
We don't invest in our youth.
Sasa.
So tuna large population of youth which are mediocre, and this is just a bad word to use, lakini ni vijana wa wastani ambao hawana uwezo mzuri. Kwa baadaye Afrika inajengwa na uwekezaji katika vijana. We don't invest in our youth, we don't invest in the young generation. We just want, we expect the magic from them, but we don't invest in them.
Bro, asante.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana na karibu Msasani.
Nashukuru sana.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.